Hakika kujitahidi katika mwezi huu wa Shaaban min al-umuri al-mu'ina, ni katika mambo ambayo yatakusaidia wewe katika kujitahidi na kufanya hima katika mwezi wa Ramadhan.
Na
Fa huwa kazara, mwezi huu ni kama mwezi wa kupanda, ukija mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuvuna. Yaqulu Ibn Rajab rahimahullah, anasema Ibn Rajab rahimahullah, walamma kana Shaaban kalmuqaddimati li Ramadhan, na pindi ilivyokuwa mwezi wa Shaaban ndiyo utangulizi wa mwezi wa Ramadhan, shuria fihi ma yushra'u fi Ramadhan, yakashariishwa katika mwezi wa Shaaban yale yale yaliyokuwepo katika mwezi wa Ramadhani, mina siyami wal qiraa, katika kufunga na kusoma Qur'an, liyahsula taahub, ili mwanadamu apate kujitayarisha nafsi yake na nafsi ilainike iwe nyepesi utakapoingia mwezi wa Ramadhani katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ya'lamu anna dinana, tambua kwanza kuwa dini yetu haina mapungufu yoyote, imekamilika, haihitaji nyongeza yoyote.
Haika yoyote
Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni dini yenu. Dini imekamilika na sheria iko kamili na kanuni zimekamilika, hakuhitaji akili ya mtu kuleta sheria mpya. Faman ahdath, yoyote atakayekuja na la uzushi katika dini yetu, faamaluhu mardud, tendo lake hilo litarudishwa, halitapokelewa. Wa inna mimma uhdith, na miongoni mwa uzushi na bid'a zilizoingia katika dini yetu, ihtifalu bilailati nisfu min Shaaban, kusherehekea katikati ya mwezi wa Shaaban, usiku ule wa katikati wa mwezi wa Shaaban, bisalati walqiyami waladhkari wa ghairiha, kwa kusali na kufunga na kufanya adhkari na kufanya mambo ya kheri.
al
Hatukatai mtu kufanya mambo ya kheri, hatumzuii mtu na kusali na kufanya adhkar, lakini utakapofanya siku hiyo ni maalumu, ni khasa.
hatu
Min aina laka hadha, umelipata wapi hili wewe? Hakuja nalo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lau kana khairan, lau kama lingekuwa na bora zaidi na zuri zaidi, angelisahau mtume wetu, asingetuamrisha nalo akatwambia lifanyeni. Au wamekuja watu baada yake wakayaona yaliyokuwa bora ambayo mtume wetu hakuyaona. Utawakuta watu katikati ya mwezi wa Shaaban usiku ule wakasherehekea, wakakusanyika, wakafurahika, wakakusudia maalum siku ile. Uharamu haupo kwenye kusali wala kufanya mambo ya adhkari wala kufanya mambo ya kheri. Bid'a ipo katika kukusudia siku ile, mpaka mmoja afika aseme ikikupita imekupita, haiwezekani siku inayofuatia, kana kwamba vile ndiyo maalumu siku ile. Hadithi iliyopokelewa kuhusiana na katikati ya usiku wa mwezi wa Shaaban ni hadithi ya Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yattali'u Allahu ila khalqihi fi lailati nisfu min Shaaban, Allah subhanahu wa ta'ala anawakagua viumbe vyake katikati ya mwezi wa Shaaban, usiku wake. Fayaghfiru li jamii khalqihi, na atawasamehe viumbe vyake wote, illa limushrikin au mushahin, isipokuwa yule mshirikina au yule aliyekuwa na uhasama na ugomvi na chuki katika moyo wake. Ukisoma hadithi hii haijakuja ikatuambia kuwa siku hiyo tuifanye maalumu kwa kiamu na siyamu na qiraatul Quran. Hadithi hii ikiwa kuna jambo limekuja kutufundisha ni kuwa mwanadamu anaamrishwa ajiweke mbali na ushirikina. Mwanadamu anaamrishwa asiwe na ugomvi na watu na ndugu zake, aunganishe udugu, ajitayarishe kwa kuupokea mwezi wa Ramadhan ikiwa moyo wake hauna chuki, hauna ugomvi, hauna uhasama, hauna ushirikina, ili aingie mwezi wa Ramadhan wa arhamuhu mausula, na ndugu zake kawaunganisha, hajawakata. Aingie mwezi mtukufu wa Ramadhan na moyo wake hauna isipokuwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala.